Bismillahi rahmani rahim. Karibu tena katika simulizi za mafunzo za visa vya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zenye mafunzo ya ajabu na mifano mbalimbali. Pati ya saba. Ukhalifa wa Abu Bakar radhiallahu anhu. Baada ya kufariki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu walitazama ni nani aliyekuwa bora zaidi miongoni mwao. Hawakumpata aliye bora kuliko Abu Bakar radhiallahu anhu. Hivyo akawa khalifa wa kwanza wa Waislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwapiga vita wale waliotoka katika Uislamu na waliokataa kutoa zaka. Allah subhanahu wa ta'ala akampa ushindi dhidi yao. Kisha akatuma majeshi kwenda kufungua nchi za Uajemi, Furs, na dola ya Warumi ili Uislamu uenee katika maeneo hayo. Makamanda wa Uislamu akiwemo Khalid bin Walid radhiallahu anhu aliyekuwa akiitwa Saifullah, upanga wa Mwenyezi Mungu, aliendelea kufungua miji ya Uajemi. Miji iliendelea kuanguka moja baada nyingine mikononi mwake. Badala ya moto uliokuwa ukiabudiwa huko, sauti ya adhana ikaanza kusikika na watu wakaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa makundi kwa makundi. Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia Waislamu sehemu kubwa ya Uajemi. Ukombozi wake ulikamilishwa baadaye wakati wa ukhalifa wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Wakati huo huo, majeshi ya Waislamu huko Sham yalikuwa chini ya uongozi wa Abu Ubaida bin al-Jarrah na Amr bin al-As radhiallahu anhuma. Walivuka jangwa wakielekea Baitul Maqdis, Jerusalem, ili kuukomboa kutoka mikononi mwa Warumi. Bendera ya la ilaha illa Allah ikaanza kupepea juu ya ardhi ya Sham. Ushindi uliendelea kuwa mwingi katika kipindi cha ukhalifa wa Abu Bakar radhiallahu anhu mpaka dola ya Kiislamu ikapanuka sana na watu wengi wakaingia katika Uislamu katika nchi zilizofunguliwa. Na miongoni mwa matendo makubwa ya Abu Bakar radhiallahu anhu ni kukusanya msahafu, yani kuikusanya Qur'an katika msahafu mmoja kwa msaada wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu na Zaid bin Thabit radhiallahu anhu. Msahafu huo uliendelea kuhifadhiwa nyumbani kwa Hafsa, mama wa waumini, mpaka Uthman bin Affan radhiallahu anhu alipochukua katika kipindi cha ukhalifa wake na akawakusanya Waislamu juu yake. Siku moja katika mwaka wa 13 baada ya Hijra, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa amelala kitandani akisubiri ujio wa malaika wa mauti. Watu wa nyumbani kwake wakamuuliza, hal nuhdhiru laka tabiban, je, tukiitie tabibu, daktari? Akajibu, qad raani tabib, tabibu tayari ameniona. Wakamuuliza, famadha qala, amekuambia nini? Akasema, laqad qala inni fa'alu lima yurid, amesema mimi hufanya ninachokitaka. Kisha Abu Bakar radhiallahu anhu aliamuru mali yote aliyokuwa nayo Ipelekwe kwenye hazina ya Waislamu, Baitul Mal. Hivyo hakuwaachia watu wa nyumbani kwake chochote katika urithi wake. Baadaye malaika wa mauti akaja kuichukua roho yake, nayo ikapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili ikutane na roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbinguni. Baada ya kifo kuwafarikisha kwa muda, hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala akawakusanya pamoja katika makazi ya rehema zake.